Kila siku tunasikia kuhusu uwekezaji wa mali, fedha au biashara. Hata hivyo, kuna uwekezaji mmoja wa kipekee ambao thamani yake haipimiki. Na uwekezaji huo ni uwekezaji katika akili na maarifa. Ni tofauti na mali zinazoweza kuharibika au kupotea. Akili inapopewa lishe ya maarifa na kufikiri kwa usahihi, huzaa matunda yanayodumu maisha yote. Kupitia akili iliyoelimishwa na kufundishwa kufikiri vyema, tunapata uwezo wa kubuni suluhisho bora la changamoto zetu za kila siku, kufanya maamuzi sahihi na kujenga mustakabali imara wa vizazi vijavyo. Ndiyo maana kila mtu bila kujali nafasi au kipato chake ana nafasi ya kuwekeza kwenye hazina hii. Uwekezaji katika akili unahitaji hatua za makusudi. Kwanza, kusoma maandiko na tafiti zinazopanua upeo wa maarifa yako. Pili, kujifunza ujuzi mpya unaoendana na wakati na mahitaji ya dunia. Tatu, kujenga mahusiano na watu wenye fikra chanya wanaokutia moyo na kukuinua kila wakati. Na nne, kujitahidi kufikiri kwa kina na kwa ubunifu bila kuogopa kuuliza maswali au kujaribu njia mpya. Mpendwa, kama alivyoandika Benjamin Franklin kwamba "An investment in knowledge pays the best interest", yaani uwekezaji katika maarifa ndio unaotoa faida bora zaidi. Kwa hiyo tujitahidi kuwekeza kwenye maarifa kwa sababu ni rasilimali isiyozeeka na inakuwa kila wakati kadiri inavyotumika vizuri. You are a brand, own your value.